Na Biblia inasema Musa alikuwa na msaidizi wake ambaye alikuwa anaitwa Haruni. Musa alikuwa na msaidizi wake ambaye alikuwa anaitwa Haruni. Na kwa hiyo Musa alipoondoka, kundi lilibaki na mtu anaitwa Haruni. Kwa hiyo Haruni alikuwa kiongozi wa hili kundi. Na Biblia inasema hawa watu walipoona Musa amekawia kushuka, ambaye ni kiongozi mkuu, Biblia inasema wakamwendea Haruni. Kwa nini walimwendea Haruni? Walimwendea Haruni kwa sababu ndiye kiongozi aliyeachwa na kundi. Na Biblia inasema wakamwambia, katufanyizie miungu itakayokwenda mbele yetu. Nachotaka nikuonyeshe ni maamuzi ya kiongozi aliyoachwa na kundi. Biblia inasema Haruni akawaambia watu, zivunjeni pete za dhahabu zilizo katika masikio ya wake zenu na wana wenu na binti zenu, mkaniletee. Huyu ni kiongozi ameachwa na kundi, alitunze kundi. Biblia inasema kundi limekuja limemwambia tutengenezee miungu. Maana yake Haruni kama kiongozi alikuwa na uwezo wa kuamua kukataa yale mawazo ya wale watu, lakini Biblia inasema Haruni akasapoti yale mawazo. Nimekwambia unapokuwa kiongozi mahali, chunga sana maamuzi unayotoa. Chunga sana maamuzi unayotoa. Kwa nini? Yale maamuzi yanaweza yakaathiri kundi. Ukiendelea kusoma pale, utaona namna ambavyo walitengeneza ile ndama, na Biblia inasema walipotengeneza ndama na unaona namna ambavyo Mungu alikasirika. Mstari wa 10 ukisoma anasema, basi sasa niache ili hasira zangu ziwake juu yao, niwaangamize, nami nitakufanya wewe uwe taifa kuu. Mungu anamwambia Musa, niache ili hasira zangu ziwake juu niwaangamize. Kwa hiyo maana yake maamuzi ya kiongozi mahali yanaweza yakaileta hasira ya Mungu mahali.